Je, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Ana msanii tu hapa nchini Kenya wa gospel ambaye pia anajulikana sana kama Size 8, ambaye pia ni pastor, ambaye pia yuko na kanisa lake, ameweza tu kuweza kutangaza breakup ya kwake na mume wake ambaye pia ni wa siku nyingi, DJ Mo, ambaye pia watu wengi zaidi wameweza tu kuwafahamu wakiwa pamoja. Kumbuka tu message ambayo pia ameweza kuandika pale kwenye Instagram, ambayo pia imeweza kuwashangaza watu wengi tu, ni message ambayo ama ameweza kusema hivi: "Sometimes marriage works by God's grace and sometimes it does not work, but all in all God is still on the throne. I've been married for 11 years and now it starts a journey of singlehood, but God still on the throne. I worship Yahweh." Kumbuka tu hiyo ni message ya Size 8 pale katika mtandao wake wa Instagram akiweza kutangaza tu going forward yuko single kabisa, na hajaweza kuweka reason kabisa ambayo pia ataweza ama wameweza kuachana na DJ Mo. Kumbuke tu ameweza kusema kwamba wameweza kuoana ama wameweza kuwa in marriage for 11 years na imefika time waweze kupart ways, na watu wengi tu wanasubiri kuweza kuangalia ama kuweza kungoja respond kutoka kwa DJ Mo ambaye pia ni mme wake. Ukumbuke tu sio mara ya kwanza DJ Mo na Size 8 kuweza kuachana. Unakumbuka the last time waliweza kuachana, ilisemekana kwamba DJ Mo aliweza kucheat na mwanamke mwingine, kisha Size 8 akaweza kufahamu basi na ikakuwa na break up hapa na pale, lakini mwisho wa siku warudi tu wakaweza kuelewana na ikabidi tu wameweza kuendelea na marriage yao, na this time around ameweza kusema kwamba arudi nyuma kabisa baada tu ya kuweza kutangaza hapo kwenye Instagram katika hiyo post ambayo umeiona hapo, akisema tu ya kwamba tayari yeye yuko single kabisa na hataki kitu yoyote kuhusiana na marriage, kitu ambacho pia watu wengi sana wamezua reaction pale katika mitandao za kijamii wakijiuliza tu kipi ambacho pia kimeweza kufanyika, ama wakimwambia tu 11 years ni mingi sana kuweza kuachana na mtu katika marriage. Na ukumbuke tu pia Size 8 pia ni pastor na ako na kanisa lake ambalo pia analiendeleza, lakini message yake imeweza kufika tu very clear. Tutakuwa tuna follow issue nzima kuweza kujua kipi ambacho pia kiliweza kuhappen just in case waweze kusema. Ukumbuke sisi tunapata tu story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.